Nchi za Latin America zimeomba kujiunga na benki ya BRICS ya maendeleo NDB. Nchi hizo zimeiomba rasmi kujiunga katika benki hiyo mpya ya maendeleo ya BRICS, ambapo Honduras ni miongoni mwa nchi zilizotoa nia ama zilizoonyesha nia katika kujiunga na benki hiyo ya BRICS NDB. Xiomara Castro alisema Jumamosi kwamba nchi ya Honduras inaomba rasmi kujiunga na benki hiyo mpya ya maendeleo ya kundi la BRICS la nchi zenye uchumi unaoibuka. Castro alikutana na rais wa benki hiyo Dilma Rousseff wakati wa ziara yake rasmi ya siku 6 nchini China. Ikiwa na makao yake makuu mjini Shanghai, NDB ilianzishwa na nchi wanachama wa BRICS ambao ni Brazil, Russia, India, China na Afrika Kusini. Nyuma kabisa mwaka 2014, nchi tano za uchumi wa umoja huo zinachangia zaidi ya asilimia 40 ya idadi ya watu duniani na karibu robo ya pato la taifa. Benki hiyo ilianzishwa kwa madhumuni ya kufadhili miundombinu na maendeleo endelevu katika nchi wanachama na nchi nyingine zinazoinukia kiuchumi. Pia inalenga kuzisaidia nchi wanachama kupunguza utegemezi wa dola ya Marekani na euro. Mkopeshaji wa kimataifa anaendelea kupanua ufikiaji wake wa kimataifa na tayari inajumuisha Bangladesh, Falme za Kiarabu, Uruguay pamoja na Misri. Hata hivyo, Moscow ilieleza vipaumbele vya benki hiyo ya BRICS mapema mwezi huu, ambapo Rousseff, rais wa zamani wa Brazil, alisema bodi ya wakurugenzi ya NBD imewezesha rasmi kupiga kura kuhusu kuingia kwa Argentina katika shirika hilo ambayo ingeruhusu Buenos Aires kupata usaidizi wa kifedha. NDB imekopesha dola bilioni 33 kusaidia zaidi ya miradi 96 katika mataifa matano waanzilishi. Hata hivyo, waziri wa fedha wa Urusi Anton Siluanov alizungumza kuhusu uwezo wa benki ya maendeleo mpya ya BRICS NDB alipohudhuria sherehe za ufunguzi wa mkutano wa 8 wa mwaka wa NDB huko Shanghai. Madhumuni ya sasa ya NDB ni kupanua uhusiano na miundombinu katika kambi nzima na kuongeza ubora wa maisha katika nchi wanachama, waziri wa Urusi alisema. Kazi ya BRICS ni kuungana, sio kugawanyika. Kwa hiyo wakati nchi za BRICS zilipoamua kuunda NDB, tulifuata lengo moja rahisi, kuunda taasisi ya fedha kwa ajili ya nchi zinazoendelea ili sote tuwe na chombo cha ziada cha kusaidia ajenda yetu ya pamoja na maendeleo. Kulingana na Siluanov, benki hiyo inapaswa kuzingatia maeneo kama vile kuwezesha uhamishaji wa teknolojia na kukuza uvumbuzi pamoja na kutatua shida za usalama wa chakula pamoja na nishati, kuunda miundombinu endelevu na kuunda uwezo wa maendeleo. Ni muhimu kwamba NDB ibaki wazi kupokea wanachama wapya na kushirikiana na mashirika yote ya kimataifa, alisisitiza Bwana Siluanov, waziri wa fedha huko nchini Urusi. DNB ambayo ina makao yake makuu huko Shanghai ilianzishwa mwaka 2014 na lengo lake ni kwa ajili ya kuhakikisha nchi wanachama wananufaika katika benki hiyo. Aidha, miongoni mwa nchi ambazo zinaomba kuunganishwa hapo baadaye ni pamoja na Bangladesh, UAE kwa maana ya Falme za Kiarabu, Misri, Uruguay, Saudi Arabia, lakini pia Iran na mataifa mengine kama vile Uturuki yapo kwenye mazungumzo ya kuwa wanachama wa BRICS. Basi mtazamaji, usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia usisahau kusubscribe chaneli hii upate taarifa hizi kwa mapana. Mimi ni Adamu Hussein.